Na waweze kukutumikia. Baba, ninaomba ya kwamba ukawabariki watumishi wako walioko mahali hapa. Mbariki mtumishi wako makamu askofu mkuu anaposimama, ukamtumie kama unavyopenda mwenyewe katika mchana wa leo. Jina lako libarikiwe. Hata askofu wetu mkuu aliyoko njiani anapokuja hapa, naomba ulinde chombo anachosafiri nacho, umfikishe mahali hapa salama na umlinde na umtunze. Baba, nakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Baba, ninakushukuru kwa mchana wa leo, endelea kuwa pamoja nasi. Bariki kazi ya mahali hapa, tie nguvu mtumishi wako aliyetukaribisha pamoja na kanisa lote. Bwana Yesu, mahali walipotoa mali zao ukawaongeze kila mmoja kwa ajili ya kazi walioifanya, maana neno lako linasema ngaa kikombe cha maji baridi utalipa. Bwana, lipa kwa kadiri walivyojitoa kwa ajili ya kazi hii. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nafasi hii naomba Baba Askofu Makamu nikukaribishe uendelee na kipindi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Wakati mkuu wetu anakuja, kwa kuwa kidogo chelewa, sisi kwa kuwa atakuja, si bado muda tunao. Kwa hiyo kinachoniambia ameshavuka Tinde. Sasa naomba twende katika somo lingine. Somo, kichwa cha somo, lengo la Mungu kuweka idara katika serikali yake au katika kanisa lake. Bali kwa mjumbe uliyetangulia, yani mpaka akasema ala, huyu mama Baraka tungekuwa tunaishi mkoa mmoja. Akasema vipi huyu bwana amepita pita humo. Ndio maana ulikuwa unaona anashangilia kuonyesha kwamba kumbe ni uthibitisho huu. Maana ushahidi wa watu wawili mpaka watatu, huo ndio kweli. Yaani kwa anashangilia, analithibitisha. Amen. Na katika hilo hakika kama alivyosema askofu wetu wa kanda, pana kitu kinaenda kufanyika hapa. Sasa nikugawie hizi kopi kidogo. Sasa wale viongozi wa idara, viongozi kidogo. Nimekosea sasa. Haya, sasa tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kamanda na wewe upo. Sasa tufanye hivi. Niwape wale wa kitaifa tuone kwanza hapa. Wa kitaifa tuone kwanza hapa. Wa kitaifa idara ya vijana hapa. Hapa umeisha wa kitaifa. Wengine tutachapa maadamu bado ni mchana. Kitaifa. Ngoja tusimalizie kwa kina mama peke yake. Sasa ngoja kwanza. Umechukua wengi akina mama, akina baba umechukua wengi. Twende kwa kina mama. Sasa tufanye idara ya Injili. Naomba tukazungumze kwa kuwa hili kambi linahusiana na nini? Na idara. Tutaongea masuala ya idara. Nashukuru hata mwalimu aliyepita ameongea masuala ya nini? Ya idara, tena kwa mchemko ambayo maji tayari kupikia ugali kabisa, hata bila hata usipoongeza moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ndio maana utaona jinsi ilivyoandikwa. Ingekuwa nimeandikia hapa kwa wino ungesema mwambie tumekopi labda kwa Mama Mbaraka, si ndio? Ehe. Hapa tunaambiwa ile namba 1 ni mpango wa Mungu kuleta mgawanyo wa kazi ili kuleta msukumo wa kuleta ufanisi wa utekelezaji wa malengo ya Kristo ndani ya kanisa lake. Sawa sawa. Mama alisimama amesema alitamka. Sasa mimi ni kama nimenyumbulisha, si ndio? Kwamba idara ni mpango wa nini? Ni mpango wa Mungu kuleta mgawanyo wa kazi ili kuleta msukumo wa kuleta ufanisi wa utekelezaji wa malengo ya Kristo ndani ya kanisa. Kama alivyosema aliyetangulia kwamba katika kanisa au katika serikali zetu kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi na watu aina mbalimbali ya watendaji kazi ndani ya serikali hii. Leo hapa tupo ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wako watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunawajua kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa mikoa. Na kama mkuu wa mkoa, mkoa wake ukiharibika, anayeulizwa sio mkurugenzi. Anaulizwa nani? Mkuu wa mkoa, maana yeye anamwakilisha rais pale. Kwa hiyo tuelewe mambo haya kwamba ukiwa ndani ya idara uelewe mfumo na utaratibu wa ndani ya idara katika kanisa la Mungu, kwamba upo kwenye idara hiyo si kwamba umejiweka, bali ni kusudi la Mungu wewe kuweko hapa. Naomba tusome kitabu hiki cha Yoeli 2 ili tujue mgawanyo huo ndani ya kanisa. Yoeli 2:28 mpaka 32.
Yoeli 2:28.
Naam.
Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Naam.
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana atapona.
Naam, asante. Kila atakayefanya nini? Baada ya kuwa Bwana anasemaje? Siku zinakuja nitamimina roho wangu, asema nani? Bwana. Alafu anaanza kutoa tafsiri pale, mgawanyo. Hasemi kwamba namimina roho moja kwa watu wote. Ametoa mgawanyo na kazi yao. Nitamimina roho yangu juu ya watoto wenu, kazi yao ni kufanyaje? Ni kutabiri. Tuko pamoja? Kazi yao itakuwa nini? Ni kutabiri. Nitamimina roho yangu hiyo hiyo juu ya vijana, kazi yao ni kuona maono. Mungu anagawanya majukumu, analeta majukumu ndani ya serikali yake. Nitamimina roho yangu juu ya wanaume na wazee, nao watafanya nini? Wao ni ndoto, wakae huko. Mwalimu wa kwanza amesema tusiingiliane kwenye majukumu. Kila mmoja ajue wewe umeitwa kwenye idara hii kama nani, umepewa nini. Tunapoambiwa kwamba roho ya Bwana itamiminwa juu ya watu, ni kweli itamiminwa juu ya watu. Sisi kuangalia kwetu au mzee Busuba ambaye ni askofu mkuu, ni kuangalia Mama Mbaraka amemiminiwa roho ya kazi gani? Kaswiza amemiminiwa roho ya kazi gani? Mwambete amemiminiwa roho ya Mungu, lakini kwa kazi gani? Hicho ndicho tunatakiwa kukijua. Na ndio maana kuna muhimu kabisa wa jambo kama hili, kuelewa mpango na Mungu katika kuweka idara ndani ya kanisa. Idara sio kitu cha mchezo. Idara ni kitu cha kutiwa moyo. Idara ni kitu cha kuchochea kuanzia kanisa na mahali pamoja. Tusizembee wala kulegeza mambo.
Ya idara ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa likiwa na idara zilizo hai, kanisa liko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuzipa mchungaji wa mahali pamoja, uwape uhuru wa kufanya kazi kila idara kwa makusudi na malengo ya kimungu kama walivyoitwa. Kwa sababu mambo haya yamegawa nani? Amegawa Mungu. Sasa isiwe wewe ni kijana ambaye huoti ndoto unaanza kusema nimeota ndoto. Tutakutazama. Kijana, umeota ndoto? Elisha, umeota ndoto? Wewe ni wa maono. Leta kitu gani kifanyike sasa? Maono maana yake ni mtazamo mpya. Maono maana yake kuleta uvumbuzi kwa kizazi, na wakati kama huu tunahitaji kitu gani kifanyike ili kizazi kilichotuzunguka kimjue Mungu. Hao ndio vijana wanatakiwa wawelete maono ili kanisa liendee katika kizazi hiki, ili tuwataimu kabla hawajazama. Ndio maana ya vijana kufanya nini? Maono. Manake mchemko. Manake ndio watu wa kuchungulia dunia inaenda wapi. Hao ndio watu wa kuleta nini? Taarifa kwa kanisa. Jamani, dunia imeharibika huko. Unaona? Sio lazima ukaote ndoto maono. Maono unaweza ukaona na mengine Mungu anakupa. Ndio maana ya jina maono. Tuko pamoja? Lazima kanisa la Bwana ndani ya AGGCI tuwe tumebadilika. Tuwe vyombo vilivyoitwa kila mmoja kwa mahali pake. Akikufuata kwenye enga zako ukutwe moto unawaka. Akikufuata mtu kwenye enga yako tukute moto unawaka. Tukienda kwa waimbaji, waimbe katika roho na kweli, mpaka wanaimba machozi yatatiririka. Hapo ndio tunasema kweli kinachofanya kazi ni Roho wa Bwana amemwagika. Na wanaoimba ndio watu maalumu walioitwa kwa kazi. Haleluya. Vijana tunaona CGA isiwe CGA ya marumbano, isiwe CGA ya kutukanana, iwe CGA ya kutuletea maono ndani ya kanisa, ili kanisa liweze kuwa na mfumuko na kulindi likae katika hali ya usawa na mazingira ya dunia ilivyo. Tusiwe watu wa kukaa kama vile watu wamekaa kama kobe. Unajua kobe hata akiona adui yuko pale, yeye anategemea sana lile likurukuru lake. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kila mmoja ajue jukumu. Kama kweli umepewa roho wake, tutatambua Maganya huyu ni mwalimu. Hata ujifanye mwinjilisti, lakini watajua. Kwa sababu roho uliyopewa sio ya kazi. Unajua kuna watu anaweza akachagua anapenda huduma fulani, lakini unaweza ukapenda, lakini sio hiyo aliyokupa Mungu. Na hili tukilifaulu, watumishi wa Mungu, tukikaa katika lile kusudi la Mungu liloitiwa, kazi ni njema. Haleluya. Tusitafute tunalolipenda, tafuta nalolipenda Mungu kwako. Haleluya. Unajua kuna siku ukisoma andiko Nyakati wa Pili kama sikosei au wa kwanza, Biblia inasema hivi, wakati mfalme Eli, Mungu akamwambia nitengee waimbaji wakae pembeni, wakae, maana hawa watu napendezwa waimbe kwanza kabla kuhani hujafanya nini. Asante, pigie makofi baba yetu amefika. Barikiwe. Amen. Sasa yule kuhani akachagua, we bahati mbaya akamchagua na mtoto wa dada yake naye aende kuimba. Kumbe anapendezwa na wale wanaimba, watu wanafurahi, na mwanangu akiwemo. Akamchagua Bwana. Kumbe Mungu anaangalia. Usiku Mungu akamwendea, wewe nilikwambia unichagulie waimbaji wanaopendeza moyo wangu, mbona umeweka na mtoto wa dada yako? Sasa kwa kulisema nichague, akasema Mungu akasema simtaki huyo, ila yeye aende katika lango la kufungua geti na kufungua. Ndio kazi nimempa hiyo hiyo. Asubuhi sasa tafanyeje? Akamwambia, mwanangu, Mungu hajapenda uwe hapa. Kazi yako wewe nenda pale Kwenye lango. Ndugu zangu, AGCI tuseme amen. Tukitambua wito ulioitiwa, ukijua na ukisimama sawasawa pale ni moto wa kuotea mbali. Maana hapo ulipo wewe ni kichinga, hapo ulipo ni mkono wa kuwezesha kitu kingine kifanyike, hapo ulipo ni mguu wa kuwezesha kitu kingine kitembee, hapo ulipo wewe ni jicho la kuonyesha usiende kule, nenda huku. Haleluya! Ndio maana ya Mungu kuweka idara mbalimbali ndani ya kanisa ili kila mmoja liwe jicho lake kwenye upande wake. Haleluya! Usitafute nafasi ambayo sio yako. Unaweza ukatafuta kwa nguvu na watu wanaofahamu kwamba, lakini wewe unatafuta huku sio kwako. Maana Mungu amemwaga roho wake, wewe kwako tunayeona ni roho fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo lazima utakuwa mchafuzi. Maana unatafuta mahali ambapo sipo kusudi la Mungu. Kikubwa tujue kuthamini kila kazi ya Mungu Mungu anayokupa. Hakuna kazi ndogo wala kazi ya wachanga wala kazi mbaya ikiwa yatoka kwa Mungu. Sio lazima uwe kama Kaswiza, sio lazima uwe kama fulani, uwe kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaona Mungu anavyokutumia. Watu wengine wanadharau huduma zao, anatamani huduma nyingine. Hakuna chombo dhaifu kinachotoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo 2:17. Matendo 2:17.
Mtume, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Naam. Naam. Asante. Ruka hapo maana tumeshalisoma. Yeremia 9:17. Hiyo nadhani akina mama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nao wamepewa majukumu. Kazi yao ni nini? Amen.
9:17 Yeremia.
Ndio.
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezaji ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
Ndio. Na ili wafanyeje nyuso za waume zao zichulizike machozi. Wakina mama hao. Akina mama ukiwa nao ndani ya kanisa una vichocheo vya kufanya Mungu ashuke ndani ya kanisa hilo. Watie moyo akina mama ulio nao, wape nafasi ya kutumika na wao wajitambue kwamba sisi ndio wa kufanya tuomboleze hawa mababa haya yatoe machozi yamjue Mungu. Watu wanaopotea kwenye ulevi, mkiomba akina mama, hakika mababa yatatoka kilabuni yatakuja kumtukuza Mungu. Tusimame kila mmoja sehemu yake. Mama tumika kama mama. Idara ya kina mama tunahitaji iwe idara ya kuleta uamsho ndani ya kanisa ya AGCI. Mama Mbaraka unanisikia? Iwe idara ya kuhamasisha akina mama wasilale makanisani, akina mama wasisinzie, akina mama wasijue tu kwamba ni kumpa mchungaji kitanda, wajue kuleta uamsho na moto wa Roho Mtakatifu uwepo ndani ya kanisa. Mambo mengine yote yatakwenda tu, yataenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana nimesema idara tunahitaji. Nashukuru tuna askofu anajua umaana wa idara. Ni chombo kinacholeta na kuonyesha sura ya kanisa lilivyo. Ni idara. Wala sio mimi mchungaji. Kama ni mimi nitakuwa kanisa la mahali hapa pamoja. Lakini idara hizi zinaonyesha sura ya kanisa kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio wachungaji mikutano ya kichungaji. Nakataa. Biblia haijasema hivyo. Sio mikutano ya wachungaji. Hata mngekuwa 20,000 watawachungulia hao 20,000 wanafanya nini? Lakini mkiwa na Bwana, hata mngekuwa watano, moto ukilipuka, wanasema wako mahali fulani, waite hao. Haleluya. Habari ya kazi ya Mungu haihitaji wingi, inahitaji aliye tayari. Huyo ndo anayefanya kazi pamoja naye. Huyo ndo anayeteka miji kwa kupitia yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza akateka mji kupitia mwenye haki mmoja. Hivyo tujiweke mbele za Kristo kwamba sisi ni jicho la Bwana, sisi ni mguu wa Yesu, sisi ndio mdomo wa Yesu. Amina. Naomba Kifaa au vifaa vinavyoleta nini? Ufanisi katika kujenga mwili wa nani? Wa Kristo ndani ya kanisa, kutimiliza mfumo wa kimungu katika jamii husika ndani ya kanisa la AGGCI. Kwa hiyo idara ni vifaa vinavyoleta ufanisi katika kujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa, ili kutimiliza mfumo wa kimungu katika jamii husika ndani ya kanisa. Efeso 4:11-12. Pale Biblia inasema naam.
Efeso 4:11-12 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio. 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 Naam. Naam. Kwa hiyo idara ndio zinazoonyesha tunavyojenga kanisa la GCI. Kwaya inafanyeje? CGA inafanyeje? Wainjilisti inafanyeje? Maana msije mtaanza ni mwinjilisti, ni mwinjilisti, lakini ni mwinjilisti unainjilisti kwa mdomo wako. Tunataka zile kazi za kiuinjilisti. Haleluya. Tunataka kazi. Ukiwa mwinjilisti lazima utembee kama mwinjilisti. Bwana anasema alileta mgawanyo huo ili kulikamilisha nini? Kanisa. Kwa maana yake isiwepo idara inayosinzia, isiwepo idara inayolewa lewa. Tukiona ufanyikazi wewe unaleta shida ndani ya kanisa. Lazima idara iweze kufanya kazi na wajibu, ukijua ndivyo unavyoujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa la GCI. Na kanisa la Mungu linaonyesha kutembea na kuwa na mwamuko kupitia maidara yetu 70%. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia ngapi? 70. Nakupigia siku moja. Mimi nimekuwa mwana idara sana na Mama Mbaraka. Na enzi za mzee nani? Boaz. Unajua idara, ukiingia kwenye idara na uliye kiongozi, kama hujui muundo wa idara, tafuta msaada kwa wanaojua. Vinginevyo utalaza tu idara. Maana hatutaona yale yanayotakiwa tuliojifunza wanaojua kwamba idara ya kina mama inahitajika iwe hivi iwe hivi. Sasa ukipewa uongozi ambaye hujui ni shida. Yaani lazima ni kilema tu hapo. Ni kilema. Mungu atusaidie. Ni nini? Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo sura ya kwanza, wakati wanafunzi wanasemaje? Tuchague mtu achukue nafasi ya Yuda. Kuna sifa walisema pale 1:23, si ndio baba? Walisemaje Mama Mbaraka? Hebu soma. Samahani, lakini hilo andiko liko kwenye kutafuta kiongozi bora, lakini sio mbaya.
Matendo ya Mitume 1:23.
23 mpaka 20 na ngapi? Na 5.
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba,
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba na nani mwingine?
aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia.
Yusto na mwingine na Matia. Halafu wakasemaje?
Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote,
Wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote,
tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika wawili
tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hao wawili
kushika mahali katika huduma hii ya utume
ashike mahali pa utume alipopoteza Yuda.
alipoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume.
Ehe. Ehe. Endelea.
Hata
Endelea hapo.
ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni.
Umeanzia mstari wa ngapi wewe? Anzia 21. Anzia 20.
Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake
Hapo hapo. Au 19.
19, ikajulikane na watu wote
Ikajulikana.
wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akelidama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo, tena usimamizi wake autwae mwingine. Basi katika watu Waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu. Inapasa mmoja wao awe shahidi
Inapasa mmoja wao awe nani? Alafu
wa kufufuka kwake pamoja nasi.
hizo ni sifa za yule wanayemtaka awe kiongozi, aingie kwenye nafasi ya Yuda. Inapasa awe shahidi wa kufanya nini? Wanatoa sifa pamoja kusema waliomba, lakini huko wanaangalia. Endelea babu, hujamaliza.
Wakawaweka wawili.
Haya basi nikusaidie. Watasoma wao. Ukieleza pale mbele inasema hivi, wakampata Yusto. Kwenye historia yake Yusto kwenye kitabu cha maisha ya mitume inasema hivi, Yusto kama ilivyoandikwa kwamba anayepaswa kuchukua nafasi ya Yuda awe shahidi wa nini? Ya kufa na kufufuka kwa nani? Sasa ukimweka asiyejua kufa na kufufuka ataeleza nini? Sasa ukisoma kwenye historia yake huyo Yusto anasema huyu Petro anamuelezea. Anasema huyu tuliweza wakati mwingine tunaandamana naye katika misafara ya Yesu. Hata wakati wa mateso Matia aliweza kuja akaingia kwenye behewa fulani akishuhudia mateso ya nani? Kwa hiyo kwa sifa hizo ikaonekana Matia ndiyo mwenye uwezo wa kuwa na wa kuchukua nafasi hii, maana ana ushahidi, maana anajua. Sasa ndugu zangu, ndio maana tunahitaji mambo ya idara uyajue kiongozi. Usipojua utakuwa kivuli tu. Lakini tunahitaji kiongozi, lazima ujue idara, mfumo na namna ya kuendesha. Uelewe, hakuna mahali waliweza kuchagua mtu asiyejua analochaguliwa nalo. Kwa hiyo hili tunahitaji wana wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine semina kama hizi kwenye idara kama hizi, askofu mkuu, tutaomba ziendelee. Nashukuru yupo, tutakuwa tunaweka na maombi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufanya kuleta uamsho. Wengine anaweza kuwa ni kiongozi haelewi muundo wa idara alionayo kwamba inaendeshwa nini, anajua ni cheo kama koti. Kumbe wanaofahamu tunangoja sasa utupeleke kule tunakotakiwa kuenda. Haleluya, wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 na 12.
Wakorintho wa kwanza 14:12 Biblia inasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu,
Naam. Nipe saa. Kuna muda niliweka ambao nitamaliza kisha atasimama askofu mkuu.
kwa kuwa mnatamani sana,
Baada ya askofu mkuu tunaenda break.
narudia, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Rudi. Asante. Tena matatu. Idara zote ni muhimu sana kuwepo, kwani ndiyo nyenzo za kujenga au kujengea mwili wa Kristo ndani ya kanisa, ni kwa ndani ya hata mwili wa Kristo ukaonekana wazi kupitia uhai wa idara ndani ya kanisa, ikiwemo makongamano ya idara zenyewe. Hapo sasa Bwana Yesu asifiwe. Kongamano wa idara zenyewe. Hivyo basi katika hilo naomba tusome Wakorintho sasa, majukumu ili kuonyesha mwili wa Kristo. Hapo naomba nisome yote pamoja mpaka 4. Ni vizuri kujua kuwa kila mmoja wetu au idara ni wa kuimarisha mtu mwingine au kuimarisha idara nyingine kama mwili wa Kristo. Hivyo basi namba 4. Hivyo basi idara zote zinashauriwa kufanya kazi kwa umoja ili kukuza umoja wa kuchochea nguvu ya Kristo au moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la AGCCI kupitia semina za idara au makongamano yake. Ni vizuri kualikana kwa kila Idara kuwepo mwakilishi wa idara husika katika kongamano la idara husika. Naona kama vile hapa mimi nimeandika kwa wino, mwandishi akumalizia hapo. Kama vile mwili ulivyo na viungo vingi, ndivyo na mwili wa Kristo na viungo vingi. Kuna mkono, kuna mguu, kuna macho, kuna masikio. Hivyo viungo vyote hutenda kazi kwa msaada wa viungo vingine kwa wakati wake, na kuonekana mwili wa mtu unakuwa salama. Wakorinto wa kwanza, tusome Wakorinto wa kwanza 14, na mwingine afungue Wakorinto wa kwanza 14 12. Soma hapo hapo 14, hiyo tusiandike. Na alafu Wakorinto wa kwanza 12:27. Anzia Wakorinto wa kwanza 12:14.
Korinto wa kwanza 12:14, Biblia inasema, maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Ndiyo. Unasemaje? Mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
27.
Endelea. 14, 14, 15, endelea.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono,
Mkuu ukisema mimi sio mkono, mimi sio wa mwili.
mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Je, unaweza kuwa sio wa mwili kwa sababu hiyo?
Sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili.
Sikio likisema mimi sio jicho, mimi sio wa mwili.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Ni kweli sio la mwili kwa sababu hiyo?
Kama mwili wote ukiwa jicho, u wapi kusikia?
Na mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
Kama wote ni sikio, u wapi kunusa?
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa?
Basi Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Ungekuwa wapi?
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja nawe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
Jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja nawe. Kichwa hakiwezi kumwambia mguu, sina haja na nyie miguu.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi.
Yahitajiwa zaidi, hata kama unaona kakifai.
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Ndio. 27, 28, luka hapo.
7 inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na kiungo kila kimoja peke.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Je, wote ni mitume?
Endelea.
Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha?
Basi Bwana Yesu asifiwe. Sambamba soma Wakorinto wa kwanza 12:27 mstari mmoja hapo.
12:27 inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Naam. Mmekuwa mwili wa Kristo na kiungo kila kimoja peke yake. Maanake kila kiungo kitende kazi kama kilivyowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kilivyowekwa. Hebu soma Wagalatia 6:2 nenda mpaka 3. Wagalatia 6:2.
Galatia 6 mstari wa 2, Biblia inasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo.
Ndio.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Ndio.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu.
Matendo 19:1 mpaka 6. Matendo 19:1 mpaka 6. Tunaona kwa nini tunahitaji ushirikishwaji.
19 Matendo ya Mitume 1:6, Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi ya juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndiyo. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, naam. Akawaulizaje? Mlipokea Roho Mtakatifu na mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakamjibuje? La.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Sema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha nabii.
Wakafanyeje? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mengi ili mengine hayo utasoma kwa wakati wako. Hapa tunaona jinsi tulivyoambiwa hapa kwamba tushirikiane, kwa sababu katika kanisa au ndani ya idara kila mmoja amepewa kipawa chake. Kisoma Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunashikamana, kwa mfano kama hapa tulivyo, wengine wamekuwa mkono, wengine wamekuwa mguu, wengine wamekuwa jicho, wengine wamekuwa sikio. Hivyo sasa tunavyoshirikiana ndivyo tunavyoshirikisha ule mwili. Ukiondoka kwenda Shinyanga, umeondoka na viungo vyote. Huwezi kukiweka kwamba wewe mkono sina kazi na wewe kule Shinyanga, baki ndani, haiwezekani. Mwili utakuwa tayari unaonekana ni kilema. Kwa hiyo tunapoomba kushirikisha, tushirikiane, tuendeshe mambo haya kwa umoja, tuendeshe mambo haya kwa umoja ndani ya idara, isionekane idara zinatengana. Kwa sababu kama tulivyosema, idara nyingine ni mkono, lakini haiwezi kufanya mambo ya miguu. Idara nyingine ni jicho, idara nyingine ni nini, haiwezi kufanya kazi ya shingo. Shingo hii unaweza ukaona haina kazi, ngoja wakukate ndio utajua ina maana. Au ulale vibaya tu usiku na kute unanyonga we, ndio unajua kumbe shingo nayo ina kazi. Hapa tayari napata shida. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tulete uamsho ndani ya kanisa, tushirikiane, tujenge tabia ya umoja, tujenge tabia ya kubebana, tujenge tabia ya kushirikishana kila kazi na kila kipawa, kila huduma na kila idara. Amen. Kwa mfano mimi kuna kambi moja najifunzaga. Tulifanya kambi pale mzee, ulikuwa Bugando. Lile lilikuwa kambi la idara yetu na ndio lilikuwa funguzi lile. Mama Mbaraka tulikuwa wote. Unaonaje lile kambi? Lile lilikuwa moto. Kaswiza huyo akiwa ndio mwenyekiti wa idara hiyo. Na akina Kimburu huyo ndio alikuwa ndio ameitisha ile kambi. Alishirikisha kila kiongozi wa idara. Mimi nilikuwepo kama kiongozi wa Injili, mama hapa alikuwepo kama kiongozi wa kina mama, aliita tena kiongozi wa vijana, yeye ndio kiongozi, aliita viongozi wengine walikuwepo na wengine mpaka wazungu tusiowajua. Na watoto walikuwepo. Lakini lile kambi liliwaka moto na lina historia mpaka kesho. Maana watu walirusha mpaka kwenye YouTube. Lilikuwa lile kambi likanenwa miezi 6, sio chini hapo, kwamba hakuna makambi hata kule tulikotoka hayajawahi kuwa moto kama kambi la Bugando. Lilikuwa kambi. Kwa nini? Ushirikishwaji. Tuache ubinafsi na tusidharau idara fulani kwamba idara fulani haina muhimu. Ina muhimu. Biblia hapa imesema hata kama wakati unaona kiungo fulani hakina muhimu, lakini kinapewa heshima, maana kinakamilisha mwili wa Kristo. Kwa ndugu zangu, tusiweke tabia ya kumdharau mtu na kumheshimisha mtu mmoja. Hapana, wote walio katika Kristo wamefaa, ila kwa wakati wake ndipo utajua kumbe na yeye ni kiungo. Kwa wakati wake. Tuko pamoja jamani? Lakini kama hujafika wakati wa huyo mtu, utaona kama yupo yupo tu. Ndio sawa na mtu aliyekuwa hai, akifa ndio utajua alivyokuwa wa muhimu. Lakini akiwa hai unamwona wa kawaida. Lakini tangu Kaswiza ameondolewa pale, sioni. Bwana wewe, mzee wangu. Sasa mimi sio mwana CGA. Hata usije ukasema najipigia debe. Ila sioni kile tunachotaka. Hatukioni. Wajanja wakapita juu chini chini, wakang'oa Kaswiza, tayari leo tuko wapi? Tuko wapi? Elisha sema tuko wapi? Yaani hakuna kile ambacho tulikiona. Ndio maana wenzetu wakasema tusichague watu ovyo.
Shuhudia kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Haleluya. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja wana Mungu. Hicho ndicho tukitaka idara zitembee na tuone moto hakika, mpaka tuseme la, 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 la. Sasa umezidi mama Mbaraka, sasa sijui tupunguze kuni kidogo. Yaani ni afadhali iwe hivyo kuliko kupoa. Hatutaki idara ilale, tunataka idara ziweke moto. Haleluya, ziwake moto, zionyeshe moto. Kila mmoja na kila kiongozi awaze hiyo moyoni mwake, waze. Na kwa hapa nasema ukiona ni kiongozi umeona shati ni kubwa, hebu useme shati limenizidi, usitukoseshe. Haleluya. Tunahitaji moto. Wewe upo kwenye injili, tunataka injili. Hata kama ni askofu. Kwenye habari za kipawa na karama hazina uaskofu, hazina nani. Lazima ufanye kazi, lazima tuone moto unauwasha vipi. Haleluya, moto unawaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sio nikalie uaskofu. Uaskofu ni kazi ya Bwana. Hivi umewahi soma Mbaraka kwamba wengine aliwaweka maaskofu na watu ndio wanataka huo na watu wanagombania huo. Biblia inasema mshindanie mambo ya imani. Takeni sana karama za watu. Sio takeni uaskofu, hapana. Takeni karama. Takeni huduma. Takeni moto wa Yesu. Takeni kuwa na Yesu. Takeni kumtumikia Kristo. Takeni kumhubiri Yesu. Takeni moto. Takeni nguvu. Nguvu za Yesu. Haleluya. Takeni hizo. Hizo ndio tunataka ndani ya kanisa. Takeni moto wa Yesu. Takeni karama za Yesu. Takeni vipawa. Ukiona ujui, nenda kwa mtu akuwekee mikono ili ujue kipawa chako ni kipi. Maana Bwana anakihitaji. Ubarikiwe. Haleluya. Hivyo ndio tunataka. Hatutaki mtu anakaa ni askofu. Lakini sasa sinaamini askofu gani. Nisingekuwa ndio ungesema wewe una tatizo. Haleluya. Hatutaki askofu anayelala. Tunataka anayeamka. Na wewe ukimtafuta yuko wapi? Yuko kwenye injili. Wapi? Yuko Musoma. Yuko wapi? Yuko Iringa. Huyo ndio askofu tunamtaka. Sawa sawa. Sema amina. Ndio. Hakuna aliyeitwa wa kulala. Maana hatuna mgawanyo, wengine atakuwa tena afadhali ya wazee wa kanisa wamenenwa kuliko askofu. Tena afadhali wazee wa kanisa na mashemasi wamenenwa kwenye Biblia. Waitendao kazi vema ya ushemasi watapanda daraja. Biblia imesema watapanda nini? Watapanda nini? Watapanda daraja. Haleluya. Sifa za Bwana zivume. Tunahitaji moto. Moto kutoka hapa tuone kanda, tuone wajimbo unawasha moto kwenye jimbo. Hata kama ni mchungaji, nenda katika habari ya uchungaji, lakini Mungu amekumwagia roho ya namna gani? Kijana wangu huyo, hebu simama nimtolee mfano. Huyu kijana wangu wakati wanachagua uongozi ule, nafikiri wapo wakanda, wakamchagua huyu awe kwa kwani mwinjilisti, awe kwenye nini, kumbe moyo wake ukauma. Sasa alikuwepo na huyu ambaye ndio mwenye cheo sasa. Sasa baadaye nikajaribu kuzungumza nao wanangu wale, lakini mkitaka kazi ya Mungu, hebu angalieni sana. Biblia inaruhusu uangalie mtu huyu mwelekeo wake ni wapi, ili tufanikiwe. Tusiangalie sifa ya kuvaa, sifa ya kanisa kubwa, tuangalie huyu, lakini channel yake ni nini? Hili ni jamaa likapata hapo likainua mkono.
Huyo ni kweli mzee, nashukuru sana umeninenea. Mimi wamenichagua kwa sijui nini wa injili. Mimi niko kwenye vijana, mimi huko nahubiri tu, nikihubiri narudi kwenye vijana. Nikasema oh, mnaona? Kwa hiyo tufanyeje? Nikamwambia sasa utamlazimisha ng'ombe ale kumbe sio kula. Akakonda hawezi kunenepa huyo. Haleluya. Si ndio Elisha? Leo Elisha ukampeleka awe mkurugenzi wa kuimba. Ataimba huyo? Si utashangaa tu badala ya kuimba jamaa anabemeta hapo. Kwa hiyo kila mtu apewe, ndipo tutaona ufanisi wa kanisa letu linatembea. Haleluya. Mungu atusaidie wana Mungu. Lakini hivyo basi, kwa nini tunapaswa? Efeso 4:2-7 soma. Malizie hapa. Alafu nasema na askofu wangu nikwambie sasa. Huyo askofu kuna siku akasema, Mwambete, kokote mnakotaka kwenda kuhubiri, mkipungukiwa niambieni. Sasa askofu wa injili huyu. Yes. Anasema niambieni. Huyu huyu Busungu. Hata huyu nilimwambia. Nikamwambia Mungu ametupa askofu wa injili. Sio maaskofu tunapata wanazuia injili. Wanazuia maono. Unajua kuna wengine wana wivu. Maono ya namna hii ilitakiwa ndio niwe mimi. Wewe unaanza nyamaza baba. Nyamaza. Mungu anyamazishwe. Eli alijaribu kumnyamazisha Samuel iligoma. Mpaka kaona la hii jamaa hapana. Bwana kamwambie kama ni wewe Mungu sema sasa nasikia. Alishindwa. Cha Mungu huwa hakinyamazishwi. Nasema tuko kanisa huru. Fanya kazi ushindwe mwenyewe. Soma hapo baba. 2.
Efeso 4 mstari wa 2, Biblia inasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Ndio. Ndio. Kuhitaji umoja wa roho katika kifungo cha nini? Umoja. Alafu mwili mmoja, roho moja,
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na walivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
kama tulivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Wasemaje? Japo kweli tuko ubatizo huu, tuko imani hii, tuko Kristo huyu, lakini ndani yetu kuna mgawanyo. Ukisoma Galatia sema katika ninyi nyote kila mmoja Mungu alimpa kipawa chake kwa kufaidiana. Kwa hiyo naomba turudishe lile jambo. Mama Baraka mwanangu, nakuita mwanangu kwa sababu ni mwanangu. Sawa sawa. Dadangu, turudishe lile. Mkiburu, wewe ndio una rekodi hii. Mmepotezea wapi? Palipodondoka mwanangu. Palipodondoka. Lakini kwa kuwa Waswahili wanasema tulikuwa tunatafuta, sasa tunajua panapovuja. Twende tukaezeke, tukazibe. Haleluya! Tunahitaji idara, ni moto wa kuotea mbali. Sante baba yangu askofu anatutia moyo. Hivi nafikiri angekuwepo hapa kwa wale wanao na mabega hivi. Niende mimi kwenye idara mimi. Asingekuwepo hapa. Huyu ameshuka. Na nimesema ni mwana idara. Alafu anatutia moyo. Nimeshuhudia hapa kwamba aliniambia Mwambete, mkishindwa mkitindikiwa huko kwenye injili niambieni. Sasa huyu si mwana. Ndio maana nimetoa mfano. Sisi tuna askofu wa injili. Sio askofu wa kukaa tu barajani. Hapana. Tunahitaji idara, lazima ziweke kila kiungo iwe ni kiungo cha idara nyingine. Idara iwe kiungo cha idara nyingine. Mama Baraka awepo kama mwakilishi wa kina mama kwenye idara ya vijana, anataka kusema nini? Maana kila na yeye ana kipawa chake. Biblia inasema Mungu aligawa vipawa, wainjilisti, Hawatapata. Utakosa huduma ya mwimbaji, utakosa huduma ya kiongozi wa vijana. Maana wapo ambao yule kiongozi wa vijana amepewa kipawa ambacho ukishirikisha vipawa vyote kuwepo pale na idadi yupo, wale watu wote ndani ya kongamano watashiba, kila mtu atatoka na ushuhuda wake kwamba kongamano lile lilikuwa jema. Haleluya! Jamani, tujione kwamba sisi ni viungo. Mwili wa Kristo ni kanisa la AGCCI. Huo ndio mwili wa Kristo. Ukifanya vizuri, KCCI inatukuzwa. Vijana mkisema vizuri, AGCCI ni moto. Akina mama mkisema vizuri, AGCCI ni moto wa kuotea mbali. Mpaka watu wanasema hawa watu hawashikiki, wache waseme, sisi ndio safari hiyo. Haleluya! Hebu tujenge mwili wa Kristo kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kujaliana, kwa kuona kila kifaa kinafaa katika ujenzi. Hata wanaojenga matofali na vipande vinafaa. Tuko pamoja? Tunakubaliana? Kaswiza wakamgoromoa hapo. Hatujapata tena kambi kama lile. Lakini fikisha, maana siku hiyo nilikuwepo. Mungu anisaidie. Siku hiyo nilifanyaje? Lakini nikamwambia Kaswiza, wewe si umeitwa na Mungu. Yusufu alipowaambia, Mungu amenionyesha nyewe wakubwa zangu, mikanda yenu inaniangukia. Wakasema sasa huyu tumuondoe. Tufanyeje? Tumuondoe sisi tumwangukie. Wewe uone mpaka wakamuuza. Lakini Mungu akasema muuze msiuze, kama alivyowaambia mtaniangukia mpaka litimie. Wakamuuza kumpeleka kule, kumbe ameenda na Bwana. Wamebaki wao hawana Bwana. Ikafika mahali ule ule tarehe zile zile majira yale yale aliyokusudia Mungu, yakaondoka majamaa. Wanamkuta kule ni Yusufu. Yeye akawafahamu. Akalia, ndio ameniuza. Walikuwa tayari nife. Akarudi. Lakini ikafika mahali alipojitambulisha, mimi ndio Yusufu mliyemuuza. Hivi ungekuwa wewe mama Kaswiza, unafikiri ukipiga taswira walijisikiaje? Yaani moyo unauma. Huyu ndio nilimpiga vita, huyu ndio nilimuuza. Leo ndio amekuwa hivi. Yaani moyo utauma. Ndio maana mtu usimfanyie hila mwenzako katika kazi yake. Acha kama wa Mungu litasimama hata ungepiga. Kama sio la Mungu litatoweka. Nenda tu na zamu yako. Nenda na kile ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Sasa soma hapa. Hebu soma hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu soma kitabu cha Wagalatia 6:2-3. Galatia 6:2-3. Haya tusome kwa pamoja.
Galatia 6:2-3, Biblia inasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Kwa akijiona kwa ni kitu naye si kitu. Nimesema mpaka ngapi?
3.
Basi kumbe ulisoma hili. Sasa huu unakataa kwamba hili nimeshasoma. Itakuwa vizuri sana. Waebrania 1, Waebrania 13:16. 13:16.
Haleluya. 13:16 Waebrania, Biblia inasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Msisahau kutenda mema kwa kushirikiana. Sadaka kama hiyo ya kushirikiana ndizo zinazompendeza Mungu. Sawa, wana idara wenzangu, tushirikiane kwenye makongamano yetu, tupendane. Andika haya maandiko, utasoma kwa wakati wako. Matendo 19:1 hiyo, alafu Rumi 15 mstari wa 7, Petro wa kwanza 4:9 mpaka 11, Wakorintho wa kwanza 3:5 mpaka 8. Nimeishia wapi? Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka 6. Asante. Petro wa kwanza 4:9 mpaka 11.
Lakini nimesema nitatoa kopi, nitawapa bure wote. Sawa jamani? Ila kwa kumbukumbu lako labda, lakini nitawapa kopi, sawa? Tutakwenda kutoa kopi sasa hivi. Naenda kutoa kopi, ila tu zikizidi uwezo usinilaumu. Twende tumalizie hapa. Kwa kufanya hivyo kunaleta umoja, upendo na ushirikiano na kuondoa hali ya kuona idara fulani ni bora kuliko nyingine au kiongozi fulani ni bora kuliko kiongozi mwingine. Itaondoa hii, si ndio jamani? Kwamba idara fulani ni bora kuliko idara nyingine. Kuna kipindi mimi nilikuwa mwenye CGA huko, lakini huwa wale wana tangazo moja, wanasema hivi, hakuna mchungaji kama hajapitia idara ya vijana atakuwa mchungaji bora. Umepitia mzee? Umepitia? Si liko tangazo hilo? Liko hilo. Hawezi kuwa mchungaji bora kuliko aliyepita wapi? Kwenye idara ya vijana. Na kweli na kweli tukaanza kuelekezana, nenda fulani ametoka hajapitia idara hii, ameenda uchungaji, nenda kamchungulie. Ukienda kweli? Kweli tofauti. Ukienda kwa viongozi wachungaji ambao hawajapitia idara ya vijana, kwa leo huku tunasema CGA, kwa sababu CGA inapokea vijana kutoka idara ya watoto, si ndio? Ndio wakitoka kwenye utoto wanakuja kwenye ujana. Kwa hapa napo wanapakuta pana mafundisho yao, jinsi gani kijana isafishe njia yake, jinsi gani vijana wenye nguvu ya kufanyia nini. Kwa unakuta wanafundishwa, anakuwa huyo mchungaji anakuwa chombo abida. Hiyo ni itikadi yao na tukaaminishwa hivyo. Lakini nao akina mama nao walikuwa wanasema hivi, idara ya akina mama ndio inayowaonogesha wachungaji. Mimi nasema sio mama, ni Mungu. Ila nyinyi hamjui, kwani kazi yenu, ndio maana mnasema ni kazi yenu. Sawa na wanaoomboleza au wanao wainjilisti wanaohubiri, sasa bila mimi kuhubiri hamna kuokoka. Ni kazi yako, acha uone injili itahubiriwa. Ukijua kwamba ni kazi yangu, usijisifu, kwani unatimiza wajibu wako. Acha uone na Mungu atashughulika. Kwa hiyo tunahitaji kutiana nini? Isionekane idara fulani ni bora kuliko idara nyingine. Wote ni kiungo. Mwili unasema utaona ni kidhaifu, lakini kiheshimike. Tuko pamoja wanaume? Sisi askofu tu ni kumwomba watie nguvu watoto wako. Hao ndio heshima yako. Ni kweli idara ndio heshima ya ofisi kuu. Tunaposikia kongamano huku, liko kanda ya kusini, liko kanda ya magharibi, liko kanda, tunasema la, moto umewaka. Nimesema kuliko hata vikao vya wachungaji. Vikao vya wachungaji bwana ni kesi tu. Kesi tupu. Lakini idara ndio zinatuwakilisha huko duniani. Moto unalipuka. Nani hao AGCCI? Akina mama wakwenda pale nakwambia yupo kiongozi wa injilisti, yupo walimu, yupo kiongozi wa idara ya kina mama, yupo kiongozi wa idara ya vijana, idara ya watoto, yuko pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukienda hivyo hataonekana kwamba kiungo fulani au idara fulani ndio yenye maana. Tutajikuta wote ni kiungo cha mwili huu mmoja. Tutafute watu wa kina Kaswiza kwa sifa zile zile, aijue sawa sawa idara. Ukiweka mtu bwana, nishikie mimi ni askofu. Sasa mkiniweka kwenye mlolongo wa kina Kimburu sikuelewi. Asimame mkuu hapa uanze kusema kamwambie mkuu wa baraza. Sasa mwenye kanisa ni nani? Naweza kusema muwe na adabu. Haya bwana, nimewaelewa. Kila huko duniani wanasema hakuna aliye juu ya sheria. Sasa na mimi naandikiwa kweli. Mama Mbaraka, hii inakuja. Sawa, nimalize maana na mimi nina sheria bwana. Maadamu yupo mkuu hapa na mimi niko chini.
Sawa jamani. Tuwe tunacheka wakati mwingine. Asante. Kwa hiyo kuepuka kujivuna kwa idara fulani, kama hapa tunasema tusifanyiane uadui, kuondoa uadui kati ya idara na idara, kiongozi na kiongozi, na fitina, kama tulivyosoma Wakorintho wa kwanza 11:16. Andika, lakini utasoma, soma hiyo, nitakupa kopi yake. Soma.
Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 16, Biblia inasema, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina,
Inasemaje? Mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Asante, piga makofi Bwana. Haleluya. Sisi tuelewe desturi zetu na mambo ambayo sio desturi zetu. Kwa hiyo habari ya fitina, chuki, kuchukiana sio desturi yetu na makanisa ya nani? AGGCI, kwa jina la Yesu, roho ya fitina, chuki, toka, iharibiwe kabisa. Pende, maana ni kiungo chako. Mpende mwenzako hata akikukosea. Jamani, makosa hayana budi kuja. Sawa sana, mguu kajikwaa pwa, mikono haizomei kwamba wewe mguu umetembeaje wewe. Unakuta cha kwanza ni kidole. Nimeumia. Anajiminya na moyo uko chwa, nako kunapata taarifa. Mkono ndo pole pole pole, na macho yanaangalia pole pole. Naanza mguu mmoja unasema basi bwana, inua mguu, maana wewe mwenzangu umeumia. Na sasa unaanza kumbeba mwenzake. Unaona walivyo hivi. Unaanza kumbeba mwenzake. Au usemi umejikwaa, shauri yako, mimi mwenzako mbona sijajikwaa? Hawazomeani hawa miguu hao. Nao wanabebana. Hivi wanakwenda hivi. Wanakwenda hivi. Mpaka hata mkono nako kanasaidia. Kanasaidia. Kwa ujue ndugu zangu, sisi ni viungo. AGGCI chini ya Bishop Dr. Busungu ndio mwili wa nani? Huyu yeye ni kutazama mwili unajengwaje, nani kashoti, nani kaharibu, nani, kwa nini wewe ukuta upande wako? Anauliza nini kinakusumbua, mbona uko upande wako ukuta upande? Ndio kazi ya huyu baba. Na Mwambeta akimsaidia. Haleluya. Tunahitaji idara. Wakati wa Kulola, idara ya uinjilisti alikuwa kiongozi muda wa mihula hii Kulola. Akasema nashika mwenyewe. Tukasema shika mwenyewe, nani anaijua idara? Akaongoza askofu mkuu na ni kiongozi wa idara. Na aliendesha mafundisho yake mpaka leo tumeyashika. Mpaka leo, na yamesaidia idara hii. Na idara hii ni nzuri, maana inaelekeza mtu namna gani usimame mbele za watu. Uwe na neno gani kati ya nje na ndani. Epuka maneno gani. Sio nasimama kwenye madhabahu maana unaji mimi tajiri, mimi nina nyumba 17, mimi nasema watu hao wamekusanyika, hawajaja kusikia nyumba zako. Haleluya. Sana tupika. Mara sijui mimi nina mke mzuri. Ala, yaani tumetoka nyumbani kule kuja kusikia habari za mke wako mzuri. Mzee alikuwa anapinga hayo. Anasema umewahi sikia mimi nina mke wangu hata nikipita nasema mke wangu huyo hapa, huyo ndio Bwana alinipa. Basi anaishi hapo. Sio nina mke mzuri, sijui ni. Sasa kila mtu ana mke wake hapa. Kwa hiyo hayo tulishika na mtu aliyepita kwenye semina hizi tofauti na wale ambao hawajapita semina. Tofauti. Tofauti. Wao wanafikiri uinjilisti ni kuhubiri tu. Yesu anaokoa. Hata namna ya kusimama kwako na maneno yako. Lazima ujue hawa watu wamekuja kunisikiliza uzuri wa mke wangu au injili ya Yesu. Peleka injili. Nafikiri mzee Busungu hili ni kweli. Na nyinyi ndio watu wa kulola nyinyi. Haleluya. Kwa hiyo hizi semina usipojua muundo wa idara ya uinjilisti ukapokea kuwa kiongozi hoi. Wewe utafikiri kwamba ni kuhubiri. Hamna. Mtagawanyika tu. Huyu anahubiri hivi, yule hivi. Lakini Biblia inasema mwe japo imani ni hii, roho ni huyu, Mungu ni huyu, lakini vipawa lazima viende pamoja. Haya, malizia hapa sasa. Niwe mtii wa sheria. Hapa askofu, nasoma hili mbele yako Mtumishi wa Bwana, likikupendeza tena, nashukuru limekuja kahuja simama. Ili mkuu ni hivi, likikupendeza, hiyo namba 6. Ushauri kwa idara zote. Baada ya kuwa idara hizi zimekuwa pamoja, zinashirikiana katika muundo wa uendeshaji wa makongamano, semina na kualikana hapa na pale. Pale lazima kama ni taifa, ni kongamano la kina mama wa kitaifa, wamwalike mjumbe mmoja toka kila idara kitaifa. Sawa? Ngazi ile ile ya wataifa mwenzake. Wamwalike mjumbe huyu, watume kwenye ofisi ile, tunaomba fulani awepo katika kongamano letu kama mkufunzi. Wanaandika idara ya vijana, idara ya kina mama, idara ya injili, idara ya watoto, hivyo waandike. Kama ni ya kanda, kongamano la kanda, waalike mjumbe mmoja kila ofisi ya idara kanda kwa level yao, wawepo pale, na kiongozi mmoja kwa idara hiyo kutoka taifa, kuona mambo yanayofanyika ni sawa na mwongozo wao. Kama ni kongamano la jimbo, wamwalike kila kiongozi wa idara ndani ya jimbo na wamwalike kiongozi wao kutoka kanda. Mnanielewa? Haya, sasa baada ya hapo, ili niombe na pia askofu mkuu kwa kuwa yupo atusaidie itakavyowezekana. Ushauri ni vizuri kuwa na kikao cha pamoja kwa viongozi wote wa idara zote kitaifa ili kupanga ratiba za makongamano na kupeleka ratiba zao kwa katibu mkuu, kwa maana ofisi kuu, kwa taarifa, kuepuka mgongano wa ratiba au mwingiliano unaosababisha kama idara fulani inapigwa vita na idara fulani haijaliwi. Kwa hiyo hapa wakikaa wawe na kikao hicho kwa mwaka mara hii mara moja, watoe tathmini kwako bwana, kwa kweli kambi lako liliandaa vizuri hivi na kweli, Mbaraka kambi lako lilikuwa vizuri, Elisha kambi lako lilikuwa vizuri, kiongozi wa watoto lilikuwa vizuri hivyo. Lakini sasa wanakaa wao hawa kwa kitaifa waone akina mama tuwe mwezi gani, idara ya vijana hapa, ibada hapa, idara. Wakimalizana wenyewe, sisi ofisi kuu hatuna neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna nini? Sisi huko tulikotoka tuliwahi kufanyia kazi ngazi ya kanda, kwenye kanda yetu kule. Kwenye kanda tuliwahi kufanyia, sisi tuwe tunakaa pamoja. Na kweli ilisaidia. Sasa leo kwa kuwa hatujui mfumo, yani ni kama sasa kama tena huyu ndo anatupangia, huyu anatupangia, huyu hapana, idara ni chombo kinachojiendesha. Si ndio Mbaraka? Hivi tulikotoka, walikuwa wanatuingilia kwenye idara. Sijawahi kuona. Alo, please. Au naona sindikiza ujumbe. Hii kuepusha mambo haya, tuache viongozi wao wanakaa kwa mwaka mara moja, wajadili, maana kupanga makongamano wanaanza taifa. Si ndio? Si mnaanza taifa. Wakipanga taifa, sisi mwezi fulani, ndio kama wanataka wakanda wakae huko chini, watafute mwezi wao. Na wajimbo watoke huko chini, watafute mwezi wao. Sio wanaanza jimbo kwenda kanda, kwenda, hapana. Wanaanza taifa. Taifa ndio wanakuwasiliana na wakanda. Jamani, tumekaa sisi idara yetu itakuwa mwezi fulani kuanzia tarehe fulani. Wanaposti kwa nani? Wakanda. Wakanda nao kama wanataka kipindi ndio wajue wao waweke wapi. Lakini wakati huo huo ile taarifa zote zimekuja kutoka kila idara ndani ya taifa, zimeenda kwa kanda zao, na wao wanaitana huko, jamani, sisi tumepokea idara yetu ni mwezi huu, ni mwezi huu. Sasa tuchengane hapa, nyinyi muwe hivi, sisi tuwe hivi. Yatakwenda vizuri kumpunguzia mzigo nani? Bishop. Asante kwa kofi hiyo bana.
Haleluya. Linaweza likaleta ufanisi na Mungu atusaidie. Na tukiwa hivyo, si rahisi mtu kumnyemelea mtu kumfanyia chochote katika idara, kwa sababu tutauliza ule umoja, kuna nini mwenzetu? Kuna nini? Sasa mwingine askofu atajua atakavyopanga kila kikao hicho cha idara, nani amwakilishe kwenye ile idara, atajua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ushauri ambao ukifuata, kama utakubalika na askofu mkuu, tutashukuru. Yohana 5:8-9, Zaburi 133:1-3. Tunaelekezwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekezwa hivyo. Na sehemu nyingine ndugu akikaa kwa umoja mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ukisoma maandiko kwamba la kumbe ndani hata mitume hawakwenda pupa, walikwenda kazi vikao vya pamoja. Tufanyeje sasa? Tuchague watu kwa ajili ya kazi ile, tufanyeje? Tufanye hiki. Basi wanapeleka Petro, tunataka mtufanyie hili, lakini huko wameshakaa nini? Kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kabisa kanisa letu liende angalau kama mitume walivyoenda, litatusaidia sana. Haya mambo si kwamba ni ya gharama, ni sisi kujifunza kwa waliotangulia, kuelewa wenzetu walienda bila migongano, bila faraka, bila fitina, walifanya nini? Na hata yalipotokea fitina walifanyeje? Si ndio? Walifanyeje? Leo tunaweka masharti magumu sana, tunawekea na masharti magumu idara. Tusifanye kazi kwa ugumu. Kama askofu wetu mkuu alivyosema, idara zetu huru, tufanye kazi kwa uhuru. Mnaposhindwa, baba yuko wazi, nenda pale. Idara kitaifa, nyinyi ndio washauri wa huyu baba. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru, tushirikiane kwenye mikongamano, tuanze kualikana. Sisi ni idara moja. Amen. Ila kwenye majukumu huko ndio hawa wa vijana hawa nani, lakini ndani ya kanisa ni wamoja. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Asante. Mungu awabariki. Nashukuru sana sana sana. Na sasa nahama huko. Nahama sasa, na hizi mrudishie sasa wakanda. Takuwa nimekosea. Amekuja mkuu wetu kama nilivyosema, yuko hapa. Mpigie Yesu makofi.